Brother hapa anaonekana ni shabiki kindakindaki wa Da Yanga African na tunaona kwamba amekuja na nyumba hii. Hatujajua anamaanisha nini kubeba nyumba hii na kuja nayo uwanjani. Brother, inakuwaje?
Kama kawaida.
Good good.
Shosho.
Tunaona umebeba nyumba ambayo ina michoro ya Yanga. Kwa ukiwa na maana gani labda kuja nayo uwanjani?
Yani kwamba namaanisha hii Yanga sasa hivi, Yanga imekuja na mfumo mpya, Yanga imekuja na kila kitu kipya. Kama unavyoona leo uwanjani tumekuja jezi zetu mpya, tumekuja tumehamasisha sensa, tumejua leo uwanjani nini maana ya sensa, na leo tumetoka na furaha zetu uwanjani kama unavyoona. Mimi ni shabiki wa Yanga, naitwa Ali Kibaiskeli, mzee wa Kijumba. Ukipenda alimaarufu mzee wa Kijumba, hata Kafu ananielewa. Picha za Kafu wamerusha picha hii kwamba kutambua nani huyu mbunifu wa mzee wa Kijumba anatokea maeneo ya Morogoro.
Kwa hiyo Kafu ana taarifa kwamba kuna shabiki mmoja kindakindaki wa Yanga ambaye anaingia uwanjani akiwa amebeba nyumba.
Aswa hivyo kwenye akaunti ya Kafu kama wanaifuatilia kupitia mchezo huu wa leo, waliniposti mimi wakaandika kwa kupitia mambo ya Yanga, wakawaalika watu kuja uwanjani kwa kupitia picha yangu mimi Ali Kibaiskeli.
La, turudi katika timu yako ya Da Young Africans. Da Young Africans katika siku ya wananchi walifungwa bao 2-0. Watu wengi wakasema kwamba mechi ambayo inayofuata na Simba, hii Yanga kweli itaweza kucheza na Simba? Baada ya Simba kuiangalia Simba Day ilikuwa imefanya vizuri. Watu wengi walikuwa na maswali, hususan mashabiki wa Yanga. Hivi ulitegemea wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga kwamba Yanga ile ambayo ilifungwa na Vipers bao 2-0 itakuja kumfunga Simba leo hii?
Yani ndugu mwandishi wa habari, yani kitu usichokielewa, sisi hata leo ukiingia uwanjani, tuachane na unafiki, Simba walijaa.
Nyumba ya kifahari wale.
Simba walijaa. Hata ukiangalia upande wa Yanga kulikuwa kuna magepu, na sisi lengo letu ndo lilikuwa hilo kwamba mechi ya ufunguzi wa ligi tulikuwa tunategemea kwamba Simba wawe wengi, Yanga tuwe wachache, kwa maana tunataka tuwalete wao washuhudie na Simba yao, maana wanasemaga sisi hatuamini macho yao. Yani washuhudie tunavyowaumiza hapa hapa kwa Lupaso hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo na kilichotokea leo kimetulizisha. Walitangulia baskeli ya miti. Bahati nzuri sisi tuna baskeli inayoitwa hii BMX, ukipenda wanaita BM3. Alivyoingia mara ya pili ile, amekuja mputa mputa, amekuja kuwaonyesha mpaka wanavyosemaga hatuamini macho yao. Wamemuingiza mzungu, wameona alichocheza. Sisi tumewaingiza watu makini tu, watu wadogo wadogo tu. Bernard Morrison tumekuja tumemuingiza pale Aziz Ki, tumekuja pale tumemuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto, tumekuja pale tumemuingiza mtoto mmoja mdogo dogo tu, anaitwa Makambo, mzee wa kuwajaza. Wamekuja wamekava kwenye nafasi zao, tumepata ushindi siku ya leo. Lakini ninachotaka kuwashukuru wana Yanga na washabiki wa Yanga wote kwa ujumla, wanaielewa Yanga hii sio Yanga ile iliyopita. Yanga hii ni Yanga mpya, na Yanga hii ya sasa hivi tunapenda kujiita sisi ndo wabishi kufa maninja. Kama usha kuangalia mapicha ya Vietnam, hawafegi mapema. Yaani hawa hawafegi mapema. Na uaga ma Vietnam hata upige bomu, wao wanaenda mbele tu, huwa hawarudi nyuma. Na ndio maana Yanga Afrika inaitwa daima mbele, nyuma ni mwiko.
Kuna mmoja kati ya shabiki wenu alisema kwamba wao waliwazika msiba wa Kikristo alafu nyinyi mnakuja kuwazika msiba.
Sisi tunawezeka msiba wa Kiislamu kwa sababu sisi tuna nabii, unatakiwa ulijue hilo. Sisi tuna nabii, nabii swala tano. Na ndio maana kila muda anapotoa hesabu anafanya maombi, anafanya vitu ambavyo vinatupendeza sisi washabiki. Nabii alikuwa mpole, tulipotanguliwa goli moja akakaa akajifikiria, akatengeneza kikosi, tumepata matokeo uwanjani.
Sababu zenu ambazo mmefanya kipindi cha pili, sababu mbili za mwanzo zimeenda kuleta matokeo mazuri katika timu yenu. Unahisi kuingia kwa Morrison pamoja na Jesus Moloko iliyosababisha combination au mpira mzuri ambao wachezaji wa Yanga wapate kucheza vizuri?
Yani kwa hapa sasa nataka nitoe ushauri. Tulikuwa tuna tetesi kwa sababu Simba wamemleta mzungu na sisi tulikuwa tunataka tumlete Mbrazili. Tulikuwa tunataka tufanye change quota. Huyu wanayemwita Jesus Moloko aende huku wanaita Singida Big Stars, sisi tumchukue yule namba 5 Mbrazili aje kwetu. Lakini kwa mpira aliotuonyesha leo Jesus Moloko baba. Hapana. Hapana, anatakiwa abakie nyumbani. Anatakiwa abakie hapa hapa. Jamani, Tusimpe ubaya. Jesus Moloko ni mchezaji mzuri, akikaa kwenye perform yake anacheza vizuri. Hataki tu kuzongozongo, yule ni mtu na nusu.
Kwa nini labda Yanga imekuwa inaruhusu mabao mapema kwa haraka mno?
Yanga inaruhusu mabao mapema kwa haraka. Kwanza kumbuka mabao yenyewe yanayofungwa ni ya mstukizo. Pale kulikuwa kuna traffic tu ndogo ndogo, na uzuri wake sisi tulikuwa tunataka tuwatangulize katika baskeli ya miti kama nilivyokuambia.
Unasema bora mshikizo wakati pasi Sako alipokea akamwangalia golikipa jinsi anavyokuja na akapiga mpira mbali kabisa.
Kwa sababu wewe upo uwanjani na sisi tulikuwa uwanjani, lakini goli lilioingia lile goli lilikuwa la offside kabisa. Yaani ni goli la offside kabisa, yani nadhihirisha kabisa yani kwamba refa alikuwa na mapenzi, lakini Mungu ana mapenzi zaidi na wana Yanga.
Yanga hii inahitaji marekebisho labda.
Yanga hii haihitaji marekebisho aina yoyote. Hapa hapa sisi tulikoishia leo ndo tunakoendelea na msimu.
Lakini anapoenda anakutana na vigongo wa Afrika huko, anapoenda klabu bingwa Afrika. Unasema kwamba Yanga hii haihitaji marekebisho na inaruhusu magoli kwa haraka.
Na ndio maana tukamsajili Aziz Ki. Na ndio maana tukaja kumsajili Lomalisa. Na ndio maana tukaja tukaongezea mchezaji anaoitwa Bernard Morrison. Manake ni wachezaji wenye experience na uzoefu katika ligi hiyo tunayoenda kucheza.
Lakini Bernard Morrison huyu huyu mkipata mechi ambazo zinaenda labda nje ya nchi kutoka Tanzania kama South Africa hatocheza. Labda unahisi watawasaidia vipi hapa?
Yani kuhusu Bernard Morrison, mwarubani wake tulikopo nao sisi. Kwamba kumbuka Bernard Morrison alikofanya mazambi kulikuwa kunaitwa South Africa kweli, na ndio maana sisi kwenye ufunguzi wetu wa sherehe za mwananchi tukamwalika yule kocha kutoka kule South Africa, yule alikuwa anafundisha Al Hilal sio ya Misri. Yule nadhani sio Msauzi yule.
Umeona anaitwa
Yule Simon sio Msauzi, hebu nisaidie nchi gani? Kama Mgana, lakini na wasiwasi yule katika Afrika ndo kocha bora, ni kocha ambaye ndo namba moja Afrika.
bora Afrika, yeah.
Na imani atatusaidia matatizo yetu yote, na ndio maana hata siku ile ametuwakilisha vizuri, ndio maana tumempata Bernard Morrison na atatuombea msamaha kule. Bernard Morrison ataenda kucheza nchi yoyote, kwa sababu Yanga sasa hivi, Yanga sio ya mchezo mchezo. Yanga sasa hivi ina hela, ina makombe, ina mataji, ina kila kitu, mpaka medali tunazo.
Umemzungumzia kocha ambaye anafanya vizuri Afrika, Papi Osman. Ni kocha ambaye kocha bora kwa sababu ni kocha ambaye amechukua ligi kubwa na pia timu ambazo amezifundisha zimefika mbali. Huyu kocha ambaye umemzungumzia leo Papi Osman, ndo unadhani kwamba ana mchango wake mkubwa kwamba kwa leo hii Da Yanga Africa ni kufanikiwa kupata ushindi?
Ana mchango mkubwa, na ndio maana umeona mpaka leo hii tunatoka ndani, kuna watu hawaamini macho yao. Sisi tulichokipata ndani siku ya leo kimetulizisha, tunatoka na furaha, tunavimba. Wenzetu wamepotea hapa. Waliingia kwa kiingilio cha ngoma za madogoli hapa, lakini sisi tukaingilia kwa kiingilio cha shilingi 10,000 na bado tukaja tukafungwa. Lakini leo mtego wetu umekamilika, tunaondoka na furaha. Kocha huyo huyo aliyekuwepo hapo ndio aliyomshauri Nabi abaki. Kumbuka Nabi alikuwa anatetesi ya kuondoka, tulikuwa tunamkosa, lakini kwa sababu kocha akamwambia kocha mwenzake, naomba ubaki hapa, huko unakoenda wasaidie hawa wananchi. Wananchi hawa wanakupenda, wanakuamini, na ndio maana wamekupa timu. Siku ya leo tumepata ushindi, tunaondoka tena vile vile kama tulivyoondoka jana.
Neno la